Anipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia oe. Kila siku mimi hata usingizi sipati, silali, silali, oh yeah. Nimeshakata na tamaa, siwezi tena kupona huruma, kama madawa yote nishatumia, lakini bado sijapona. Mpaka nakufuru Mungu kwa ya mateso, hadi naona bora kujiua kuliko kila siku tufedhea. Wingu limetanda, sioni mbele, sioni mbele, kwangu mikisanga, kwa watu sherehe, kwa watu sherehe.
Acha tu mume wangu, nitafua mwenyewe.
Hapana, kukusaidia ni wajibu wangu. Kuna sehemu baadaye nataka nikupeleke,
Ni sehemu gani hiyo?
utaijua tu pindi tukifika hiyo sehemu.
Oi bwana Mibange, tamba pande zako pande zangu, wao tambi umeyakanyaga leo. Mibange tu.
Mimi naona kama unamang'anuka mang'anuka tu kama mwali vile ametoka mkoleni.
Oya, unaniita mimi mwali? Kwa hiyo maana yake mimi mwali tena, kama mwali mwali mpya, si ndio?
Kwani wewe unajionaje?
Oya, mimi muuni long time ago. Long time ago. Chochote kile naweza kufanya.
Sasa sikia mwanangu. Mimi nilimfuata huyo hapa mdogo wako huyu, nina jambo naye. Sasa wewe endelea kumang'anuka mang'anuka. Nitakuja kubadilisha mawazo yangu sasa hivi hapa.
Anichukuliaje? Hizi dharau hizi.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima
Upendo na uvumilivu ndio silaha pekee inaweza kulinda ndoa yako ndugu yangu. Tazama mimi na mke wangu
yangu yametanda wingu, hatima
tunapitia changamoto nyingi sana, lakini hizo changamoto tunazifanya ni sehemu tu ya maisha ya mwanadamu.
Lakini wakati mwingine changamoto zinapozidi zinakukosesha imani kabisa kaka.
Nalijua hilo kaka, ila unapaswa sasa ukaze moyo kama mwanaume kaka, kwa sababu matatizo yaishi, na hizo changamoto ndio sehemu ya kipimo cha ubinadamu.
maisha yangu yametanda wingu, hatima
Kaza moyo, yataisha tu.
ipo dailema. Maisha.
Kuna muda natamani kufa, lakini naogopa. Hofu ya Mungu imenitawala moyoni.
Sandra rafiki yangu, hakuna mwanadamu asiokuwa na mapungufu, na sioni sababu yeye kutafuta kifo kabla ya muda wake.
Mima rafiki yangu, nakupenda sana. Umekuwa mstari wa mbele kwa kila hali inayonitokea. Wewe ndo rafiki yangu uliobakia, wengine wote wamenikimbia.
Kwanza nikupe pole sana rafiki yangu. Pili, Waswahili wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Siwezi kukaa mbali na wewe, siwezi kukutenga eti kwa sababu ya tatizo lako la kukojoa. Nikuahidi tu rafiki yangu, nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Simameni hapo. Sijajua kuwa vikojozi wanakuwaga na dharau kiasi hiki. Ina maana hamnioni au dharau mpaka mnashindwa kunisalimia.
Kwani wewe shida yako ni nini? Au salamu wewe inakusaidia nini hasa?
Alafu wewe dogo, toka umuoe ukikojozi mwenzio, siku hizi umebadilika sana, umekuwa na dharau. Akati mwanzo ukipitaga nyumbani ulikuwa unaniamkiaga.
Acha mme wangu, huyu mwanaume mjinga alokosa akili.
Kama yeye ni mjinga, basi acha nimpe elimu ya makonde sasa hivi.
Vipi, umepaniki? I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry. Alafu niguse nikuchane chane na viwembe. Na nitakupiga pigo moja tu. Linaitwa don't touch me. Na kugusa alafu sikugusi. Mimi nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu. Mimi na mkanda wa karate mashwati. Siku nyingine ukirudia upuzi wako nitakupiga kwa dakika 2 pigo moja kwa sekunde 6. Just do it. Efficiency. Formation, congratulation, question, association.
Maisha yangu yametanda,
Vikojozi hao.
hatima yangu
Nendeni mkatoe magodoro muanike. Vikojozi wakubwa. Angalia na shati lake kama dokta wa viroboto.
wingu, hatima yangu ipo dailema, dailema.
Mume wangu, kiukweli Sandra anateseka sana. Na hata sijui namsaidiaje rafiki yangu.
Na lile tatizo sio tatizo la hospitali. Lile ni tatizo la asili kabisa.
Kwa hiyo afanyaje hili tatizo liishe kabisa? Maana anateseka mpaka namuonea huruma.
Cha kufanya wale wanatakiwa wamtafute mganga mwenye ukweli ndani yake. Sio hawa waganga tu wa smartphone kila siku. Atafutwe mganga kweli kweli. Watangaika, lakini mwisho wa siku akimpata mganga wa ukweli, ile tatizo limeisha.
Hapo sasa ndipo kukaa na mwanaume mwenzio kumuelewesha hili jambo. Hatafute njia ya kumsaidia mke wake.
Talifanyia kazi hilo.
Mimi nitashukuru maana namuona rafiki yangu anateseka sana.
Na machungwa umenunua wapi? Maana matamu.
Wewe naye mpenda matunda. Si nimenunua hapo kwa Mama Juma hapo.
Matunda ndo afya mke wangu.
Ni kweli.
Kwa hiyo dada yako hakukuaga anapoelekea, na mpaka sasa hujui yuko wapi, si ndio?
Ndio, mimi sijui chochote. Yaani kama vile ulivyokuwa wewe haujui, hata mwenyewe sijui. Na nilipozungumza na Nancy, hata maelezo yake hayajitoshelezi kabisa. Kwa hiyo Nancy mwenyewe hajui, wewe kaka hujui, na mimi sijui. Kwa hiyo wote hatujui.
Ah, unajua hii familia inanivuruga sana, kama mazombi yani. Leo hili, kesho kile. Wadogo zangu mnanichanganya sana.
Yaani kaka, unahisi umechanganyikiwa peke yako? Hapa hujachanganyikiwa peke yako. Ikiwa wewe ni mkubwa, anayefuata kwenye familia hii ni mimi, hata mimi nimechanganyikiwa sana tu. Na ukisema familia hii ni mazombi, ndio unazidi kunichanganya. Kwa sababu kama familia hii ni mazombi, alafu sisi tumezaliwa baba mmoja mama mmoja, manake Nancy zombi, huyo aliyokuwa huko chuo naye zombi, huyo aliondoka zombi, mimi zombi, na wewe kaka ni zombi.
Sasa wasiwasi wangu wewe ni zombi mkubwa.
Unajua nini? Hili banga langu hili ina madude mengi sana yani. Yaani kama nachomoa hichi kichwa afu namkabidhi mtu anaweza akafa hapo hapo. Alafu unajua mimi mawazo yangu yote yani sifikirii kabisa kukaa katika hii nchi. Yaani mimi nina ndoto za kwenda mbali sana. Yaani padogo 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 basi sauzi. Sema naweka uzu. Yaani wewe ukiniona mimi unapenda kuvimba. Yaani unawapasukia mpaka kaka zako.
Ah, dada, mi niseme karibu sana. Ah, umesharudi nyumbani, ujisikie upo nyumbani, usiwaze tena ya huko shule. Tunajua umefeli, lakini kufeli shule sio kufeli maisha.
Kaka. Hapo mimi siungani na wewe. Yeye kamesha feli. Amefeli kweli kweli. So usimtetee bwana, unamtetea vipi?
Butua, sasa kwenye maneno yangu mimi niliyoyasema hapo nitakuwa nimekosea nini?
Sasa ulichokosea kaka, kumbuka kabisa. Kumbuka vizuri. Kumbuka tuliuza mashamba ya urithi ili huyu akasome. Aya, kiko wapi? Hayo mashamba tulikuwa tuna uwezo wa kufanya kitu kingine cha maendeleo tukafanikiwa sisi. Eh? Sisi familia yetu hatujasoma. Wewe kaka mkubwa hujasoma. Mimi sijasoma. Hawa wadogo zetu ndo matatizo kabisa. Tulikuwa tunawekeza kwake huyu ili atusaidie sisi, ili hata katika familia yetu basi tutoke kimasomaso, mmoja wetu amesoma. Haya, amerudi naye bungaa kwa tunakaa. Na kinachouma zaidi ni hizo pesa hayo mashamba tulikuwa tuna uwezo wa kufanya vitu vingine. Wewe unadhani kaka tulikuwa tunawekeza kwenye hayo mashamba hadi sasa hivi tungekuwa tuna vitu vingapi? Tungekuwa tuna maendeleo kiasi gani? Alafu unasema kiko sawa, kiko sawa vipi? Sio kuchekea mambo hayo bwana.
Yaani mimi nilijua unaongea points, kumbe unaongea utumbo.
Unasemaje?
Sasa mimi nilipanga ni feli. Halafu hayo mashamba walivyouzwa, na wewe si ulichukua pesa ukaenda kumuoa yule mwanamke wako mchoyo na mroho.
Kaka mwambie achunge mdomo wake. Si unaona anachokifanya hapo? Eh?
Mimi bwana, malumbano malumbano mimi sitaki. Sitaki kabisa maugomvi hapa.
Yaani unipige kisa nimeongea ukweli?
Unamwona? Unamwona? Ananitonyesha kidonda, ananitonyesha, anazungumzia mambo ya hovyo ya zamani, hayo mambo ya zamani yanakujaje? Angalia wewe.
Umenyamaza tu kaka, mtoto wa kike anazungumza unanyamaza tu. Uone kama ananitonesha hapa? Eh? So matusi haya. Kwa nini anazungumzia haya mambo sasa hivi?
Sasa unajua wewe unadharau pia. Huyu dada yetu, eh? Maneno gani unamletea haya?
Kwa hiyo kama dada yetu, kwa hiyo anikosee mimi ninyamaze?
Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nimpige, si ndio?
Ikiwezekana muadhibu. Asina nikosee mimi kakake. Afu wewe kaka si mkubwa.
Umri huu mimi nimpige, ndio kuonekana mimi sasa namtaka dada yangu, si ndio? Sikia nikwambie, huyu kama kashafeli kasharudi nyumbani basi. Eh? Mbona mimi nimefeli? Nimeharibu nini? Nikipanda miogo shambani sinaota, kwani ukifeli ukipanda miogo yote?
Hilo ndo tatizo letu sisi kaka. Sisi ambao tujasoma ndo tatizo letu. Yaani mtu aliyefeli katika shule tunamuona sawa tu. Kwa sababu tunakuja kuungana naye huku. Eh? Na kaka mimi nakwambia, hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Kama tuliwekeza kwake alafu katufelisha, sisi tunakuwa tatizo tena lingine.
Mimi mbona nimefeli na miogo napata nikilima?
Nazingua.
Mimi mbona nimefeli?
Sasa kaka unahisi wewe ni mfano mzuri? Ah, wewe unahisi kaka ni mfano mzuri? Ah, tuna kaka ambaye anafanya biashara za miogo. Wewe ushaikuona miogo mtu anaendelea? Kaka, wewe endelea tu. Si unaliona ile jambo liko sawa? Na wewe umelivaa kabisa unaona liko sawa? Ila tutakuja kuwa wachawi sisi tukiwa uzeeni. Na kuhakikishia tutakuja kuwa wachawi tukiwa uzeeni. Tuendelee kuangalia.
Ah, hiyo roho yako tu ya kikeni hiyo.
Sawa, wewe endelea na tabia yenu ya kiumeni.
Kwa hiyo ndio kaamua kwenda kwa mganga ili uolewe na kakangu, au sio? Na ndio maana mimi nikaficha ukweli siku ya ndoa yenu. Sasa umeyakanyaga, umekuja mwenyewe kwenye utawala wangu. Nadhani unakumbuka vizuri ulichonifanyia.
Kwani dada alishai kupiga tukio kikojozi?
Kumbe ni kikojozi. Ndio maana toka nimefika hapa nasikia harufu za mikojo.
Tayari najua ushapandikizwa chuki juu yangu na kwa wifi yako pia, lakini kaa ukijua mimi bado ni kaka yako na heshima ifate mkondo wake.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia oe. Kila siku mimi hata usingizi sipati, silali, silali, oh yeah. Nimeshakata na tamaa, siwezi tena kupona huruma, kama madawa yote nishatumia, lakini
Mbwela, unanishangaa nini? Mimi mwenyewe.
Na kushangaa kwa sababu ni ghafla sana. Yaani ile paa kama mzimu vile.
Ulikuwa unaenda wapi?
Naelekea hapo kati hapo kidogo kuna mazingira yangu fulani nayafuatilia.
Rudi ndani basi. Nimekumisi sana mwenzio. Mwili wangu umemisi shorba zako.
Kaka, wadogo zangu, mimi nimeamua kuhama, na sio kama nahama kwa ajili ya matatizo au labda kuna utofauti wowote, hapana. Nimeamua tu ili nikatafute maisha sehemu nyingine, na kama likitokea tatizo lolote lile kuhusu familia, msisite kunijulisha. Panapoweza kuchangia nitachangia.
Sawa, kama umeamua kuhama ni jambo zuri pia. Huo ndio ukuaji kwa mwanaume.
Hapana kaka, huo sio ukuaji wa mwanaume. Hiyo ni roho mbaya tu ya kutaka kuishi mwenyewe.
Sasa hapo roho mbaya inatokana na nini? Eh? Wakati mtu ameamua kutoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine ili kuepushia harufu ya mikojo ya mtu mzima humo ndani. Hiyo nayo si inaboa lakini au hiyo boy?
Hapo kwenye kupunguza harufu ya mikojo sawa, ila kwa ushauri wangu ni bora ukabeba kila kilicho chako, usituachie mabaki ya mikojo.
Wewe hebu kuwa na heshima. Yaani siku zote nimejaribu kuzuia hasira zangu nisijaribu kufanya kitu kibaya juu yako, lakini naona sasa unavuka mipaka. Na kwamba wewe
Najua unapotaka kuelekea. Hebu nenda kajiandae kuhama. Nilikuambiaje?
Uliniambia nisirudi mpaka siku utakaoamua kunifuata mwenyewe.
Kwa hiyo umefanya nini? Au nani alokuita?
Mume wangu, naomba unisamehe. Nimeamua kujirekebisha mimi mwenyewe na nimeachana kabisa na mambo ya kichawi.
Wewe uliwahi kumuona wapi mchawi anaacha asili yake? Eh? Sikia nikwambie. Na kuomba uondoke. Uondoke nyumbani kwetu kabla sijakufanya kitu kibaya. Mke wangu. Karibu nyumbani kwako mke wangu. Ingia ndani.
Mimi naona huwahi kurudi nyumbani. Maana mimi kuna sehemu naelekea mara moja.
Sawa, hamna shida, lakini usichelewe kurudi.
Si unajua mimi naogopa kukaa mwenyewe nyumbani bila ya mtetezi wangu.
Nalifahamu hilo mke wangu. Ndio maana sipendi kabisa kukuacha ukiwa mpweke. Na kama hautojali basi tunaweza tukaongozana wote pamoja kunapoelekea.
Hapana, we nenda, lakini usichelewe kurudi.
Sawa.
Yaani mdogo wangu sielewi, sielewi, sielewi kabisa. Yaani kuna mtu kanivuruga. Nilikuwa na uwezo wa kumvuruga ili nimuonyeshe kama mimi nimevurugwa kiasi gani. Ila nikasema ngoja nirudi nyumbani kwanza. Unisaidie kitu. Hebu nisaidie kidogo. Bange kidogo. Ili nikivurugwa niende nikamvuruge nimuonyeshe kama mimi nimevurugwa afu naweza kuvurugwa.
Kaka una shida gani? Yaani mimi umenitoa ndani na kuja kuniambia habari za bangi.
Sasa shida yangu si bange? Kwani bange sio shida? Mimi si nimekwambia nina shida ya bange. Au wewe uelewi nini kuhusu bange? Si mtumiaji wa bange mzuri wewe. Sasa hapo unanicheka au utanipa hiyo bange? Afu dogo unadharau sana wewe. Yaani sijui unajikuta nani? Mimi nakwambia nisaidie kipande cha bange afu unanicheka. Mimi nikueleweje? Unanipa bange unipi bange?
Mi bangi sina. Labda nikakuchukulia kwa mbwela.
Wewe acha dharau wewe, unanichukuliaje mimi? Yaani kwamba uende kwa huyo mbwela useme kwamba kaka yangu kanituma bange, yani inaonekana mimi nishindwa hata kununua bange mwenyewe wakati nimekuomba bange mwenyewe. Acha dharau wewe.
Sasa wewe si una shida ya bangi?
Sasa sina shida ya bange. Toka na nitakuzaba. Ana watoto sijui wanachukuliaje. Kashasahau kama mimi kaka yake kanigeuza mimi ni babu yake. Ah, mababu nao kutangulia tangulia wanakosea. Wanapotangulia sasa ndio shida inapokuwa na sisi tunageuza mababu wakati sisi ni makaka. Tunamuomba bange anakuchekea. Haya bange na kicheko kinahusiana vipi? Ndio nanchukuliaje?
Jamani. Ng'onda.
Dada wewe. Yaani na urembo wote huo afu kikojozi.
Ng'onda. Ng'onda kabisa ng'onda. Yaani dada, si ununue hata perfume unukie. Ng'onda kabisa.
Sengo. Mkifanya kama nilivyoagiza, mgonjwa wenu atapona kwa haraka sana.
Sawa mtaalamu. Nitafanya kama ulivyoniagiza. Maana mke wangu anateseka sana na amesumbuka kwa muda mrefu sana bila mafanikio. Kwa hiyo nitafanya hivyo mganga, ili mke wangu aweze kupona.
Asante. Tunashukuru.
Wanda. Wanda.
Najua unanichukia sana kutokana na situation iliyotokea majuzi kati. Mi bado nakupenda, nakuhitaji sana.
We mwanaume ni muongo. Unanidanganya unanipenda mimi, kumbe una mwanamke mwingine.
Mimi yule mwanamke simpendi na wala simuhitaji. Ni shobo zake tu kunigandaganda. Yule mwanamke kwanza anabonga sana. Mimi na wanawake wanaoongea wapi na wapi.
Ndio kanikimbia mpaka nikaja kuokolewa na wapita njia.
Ile ilikuwa ni emergency tu. Ilikuwa ninaenda afu narudi nachukua mke wangu.
Uende alafu rudi.
Mi mbona niliondoka one time tu, ndio maana umefufuka pale ili tuendelee kuishi wote. Mungu bado anataka tuishi wote ujue.
Nisikilize wewe, uliyekimbia naye huko ndio ubaki naye, sio mimi.
Wanda. Wanda.
Sasa ndugu yangu, acha mimi nifike nyumbani. Ila nikuondoe tu shaka. Yule mganga yuko vizuri. Sio mganga wa mabango wala mitandaoni yule. Na usitishike kwa umri wake. Mimi amenifanyia vitu vingi vikubwa. Namuamini sana.
Na? Ni kweli ndugu yangu, lakini nilivyomuona kidogo niliingia kidogo na wasiwasi, maana ana umbile dogo dogo alafu ni kijana kama sisi. Kwa hiyo huyu kweli mganga kweli huyu au ndo wale waganga wetu wa kisasa wale? Lakini alivyoniambia nimemwamini kweli. Na mimi nakuamini ndugu yangu, huwezi kunipeleka sehemu mbaya. Lazima tutanipeleka sehemu nzuri mradi ndugu yako niweze kutatua shida zangu.
Na mimi niseme nashukuru kwa kuweka imani yako kwangu ndugu yangu.
Basi nashukuru sana.
Sawa, msalimie shemeji basi.
Ah, sawa, zimefika.
Haya.
Nipe msalimie shemeji.
Ah, zimefika.
Haya.
Njoo hapa. Nilikwambiaje? Ha? Nilikwambiaje? Usiku si nilikuamsha ukakojoa ukakataa. Ha? Wewe si nimekuamsha usiku? Hivi ni mwanamke wa aina gani? Kila mwezi unanitia hasara. Mimi ni wa kununuaga magodoro mpaka lini?
Nisamehe mume wangu, nilijisahau.
Hivi mundani nakaa na mwanamke, nakaa na mtoto. Sasa leo upumbavu wako nataka niukomeshe. Nimechoshwa na tabia yako ya kijinga hii. Wewe kila siku mwanamke kujikojolea mkubwa hivi. Utakuja nikufanye kitu kibaya mimi wewe. Hebu njoo ndani nikuoneshe. Toka kwangu, toka, toka kwangu. Toka kwangu. Ah. Staki, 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 staki. Wewe. Kwangu sio sehemu ya kulelea vikojozi. Sawa, sitaki ujinga huo.
Mume wangu. Mume wangu nisamehe.
Shika mabegi yako. Nimekwambia siwezi. Siwezi kuendelea kukaa na mwanamke kikojozi ndani kwangu mimi. Ondoka, nenda nyumbani kwenu.
Nisamehe mume wangu.
Oya, sitaki maelezo. Ondoka hapa kwangu. Kwangu nani anakuambia kwangu ni sehemu ya kulelea vikojozi? Naishi na mwanamke au naishi na mtoto mdogo? Si bora niishi na mtoto mdogo ndani kwangu. Light kama ningekuwa najua nauziwa mbuzi kwenye gunia, nisingekubali kukuoa. Ni bora nimuoe mwanamke mwenye sura ya baba yake, lakini sio mwanamke mzuri alafu kikojozi.
Mume wako? Mimi sio mume wako kuanzia sasa hivi. Si wewe ondoka. Unajua mwenzio mimi akili mbili unajua. Ondoka, oya. Ondoka. Ondoka. Usije ukanitafutia kesi, unajua mwenzio akili mbili unajua. Toka kwangu hapa. Mwanamke gani kikojozi? Ondoka bana, kakojolee kwenu huko. Si bora nikae bila mwanamke.
Mke wangu. Mke wangu. Vipi, mbona uko hapa? Mimi nikajua tayari umeshafika nyumbani. Na mbona uko hapa? Na uko chini ya mti na unalia, kuna nini?
Kuna wadada nimekutana nao njiani, wamenizihaki na kunicheka, wananiita mimi ng'onda.
Mke wangu, pole sana. Nafahamu jinsi gani unavyojisikia vibaya, lakini wao si kitu kwako. Hata wazungumze nini juu yako, wewe jua kuwa mimi nakupenda sana, na mimi niko upande wako kila wakati, kila muda nitakuwa upande wako. Sitoruhusu hata mara moja kukuwa peke yako. Usijali mke wangu, sawa? Hili litakuisha tu na maisha mengine yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo usijali, sawa? Usilie. Tuondoke.
Nimeshakata na tamaa, siwezi tena kupona. Huruma kama madawa yote nishatumia, lakini bado sijapona. Kufuru Mungu kwa ya mateso, hadi naona bora kujiua kuliko kila siku tufedhea.
Kaka Mgaya. Kaka Mgaya. Makubwa.
Madogo ana nafuu. Hivi nyie komlis kuondoka kwangu nimefariki au? Sasa kwa taarifa yenu, nimerudi mama mwenye nyumba. Kawape taarifa wewe na wenzio. Ya ulimwengu si ya Mungu, ya nyumbani kwangu ya kwangu mimi.
Wifi bwana.
Wifi bwana. Muone vile. Ukicheka unalia, ukilia kama unataka kufa. Ndio. Hey, mwangalie huyo. Ukitembea kama unarudi, ukirudi kama unaanguka. Mwana sura surambi, we sura ka utambi.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema. Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema, dailema.
Mmetokea wapi jamani?
Ah, shemeji, tuondoka kwenye mizunguko tu huko mara moja.
Mnaendeleaje lakini?
Mwenyezi Mungu anasaidia, alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Nashukuru kama mnaendelea vizuri. Nimetoka nyumbani kwenu hapo nimewakosa. Nimewakuta ndugu zenu.
Sijajua mmewalea vipi wadogo zenu. Wameninyali kama mimi na wao tuna ugomvi. Sijui mdogo wangu alikuwa anaishi nao vipi. Imenisikitisha sana. Lakini hayana umuhimu kwa sababu ni vijana hao. Cha msingi nilikuwa nimekuja kwenu kuwaletea kodi yenu. Niliwaahidi nitawapa hela ya kodi, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kuwaletea mzigo wenu hapa. Mimi naombeni mkapange na mpambanie ndoa yenu. Hakuna maisha bila changamoto. Kikubwa tu hakikisha furaha ya mdogo wangu. Hilo ndo muhimu zaidi kwenye maisha yangu. Nafanya yote kwa sababu nawapenda wote, ni wadogo zangu.
Kwanza shemeji, mimi nishukuru tu, niseme asante kwa hichi kidogo ambacho umetupatia, na Mwenyezi Mungu aende akaongeze pale ambapo pamepungua. Na kuhusu hao ndugu zangu, yaani Mwenyezi Mungu ndo anajua kama tunaishi nao vipi. Yaani tunavumilia sana, lakini mwisho wa siku huwa mpaka tunachoka yani sasa. Yaani mpaka tunaamua kufanya hivi. Yaani tumechoka yani shemeji. Mimi nikwambie tu, ipo siku Mwenyezi Mungu atawafunza kwamba kuna umuhimu wa ndugu, na ndipo atakapokuja kujua umuhimu wangu ni nini. Mimi niseme tu shemeji, asante, nashukuru sana.
Sandra mdogo wangu,
Abe dada.
nenda kaipambania ndoa yako. Hakikisha unakuwa mvumilivu na unamtunza mume wako.
Nimekuelewa dada, asante.
Haya. Basi shem, bye.
Ah, shemeji.
Haya.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia oe. Kila siku mimi hata usingizi sipati, silali, silali, oh yeah.
Shogangu, naona usimpenda kaja.
Mimi nashindwa kuelewa hata imekuwaje amerudi.
Hivi hapa ndani patakalika kweli kwa staili hiyo?
Walai kaka yetu amerogwa.
Yaani yule mwanamke ni mchawi na nyie mlikuwa mnakataa. Sasa safari hii mmejionea kwa macho yenu. Na uchawi
Karudi nasikia.
Karudi ndio.
Jamani, inabidi tuwe makini na yule mwanamke. Yule mwanamke ni mchawi. Kama wewe unavyopenda kula kula vyakula ovyo ovyo, jiangalie sana kaka.
Wewe kuwa na heshima. Tena kuwa na heshima kweli kweli. Haya masuala kuzoeana kukaa karibu isiwe shida sawa ukanivunjia heshima. Wewe nani kwamba mimi napenda kula? Au ukinipa chakula nikila ndo napenda kula? Sina kula kwa sababu ndo ndakula tule. Wewe vipi wewe?
Ndiyo, anakwambia ukweli. Ndio tabia yako hiyo, unapenda kula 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 ovyo. Sasa nenda ulogwe, ndio akili zako zitakukaa vizuri.
Haya masuala nitakuwa tuangalie. Mfamasia anaweza akakuletea chakula akatia sumu ndani. Kaka kashalogwa. Sisi tunatiliwa sumu tunakufa. Mali anabaki nazo yeye, tipwa tipwa ile mbui anabaki na mali. Kuna kwa hamna maana ya sisi kwa wenye familia sasa.
Yaani mpaka naogopa kuingia mule ndani. Yaani yule mwanamke ni mchawi na uchawi wake sio uchawi wa kitoto. Jamani, tuweni makini nawaambia.
Sio kitoto. Na wewe Matilda ungeutumia huu uchawi katika elimu ukatoboa, tungekuwa tunafaidi. Sasa unashangaa mwenzio kutumia uchawi kwa mwanaume, unashangaa nini? Ukautumia nawe katika elimu tuone.
Sasa kaka, swala la uchawi na elimu vinaingiliana vipi?
Wewe huoni kama vinaingiliana? Tena vinaingiliana kweli kweli. Yaani vinaingiliana kwa kiwango cha flyover.
Kaka unapenda sana kuharibu mada wewe.
Gwiji hilo.
Hii tipo tipo hiyo.
Kwani ikamba jamani, mbona mjanika nguo hapo, mbona kama imelegea fulani?
Swala kamba niachie nizuge nayo mimi. Wewe tafuta namna ya kupita. Hii kamba niachie mimi nizuge nayo, nilifanya naifunga hapa usiniharibie. Tafuta engo yako. Engo yangu ya kamba. Hiyo kamba achana nayo, kamba ya kwanza.
Nancy, mimi ngoja tu niende ndani.
Shem darling. Shem kama shem. Shem wake. Tupo hapa.
Hivi una mpango gani na nyumba yako shoga yangu? Umekaa kwenu umetulia, umerelax mwenyewe. Unaanzaje? Mimi nipo kwangu nimetulia, nimerudi watu wote midomo ameshona shwa. Nani alisema Manyema anachika kizembe shoga yangu? Uendelea kukaa tu huko kwako, una relax. Unaachaje ndoa kizembe? Unamwachaje mwanaume kihivyo hivyo we? We, kauli mbiu tuliongea inasemaje? Bendera chuma, mlingoti chuma. Hey, chelewa chelewa shoga yangu, utakuta mwali sio wako. Mimi siachi kizembe.
Inuka. Inuka. Unavuta bangi.
Hapana kaka.
Yes. Mbona unatuangusha? Eh? Wewe ndio mdogo wetu tunakutegemea. Leo umeanza kuingia kwenye mihadarati. Eh? Huo ndio mfumo uliochagua. Tunakupeleka shule. Tangu ulipomaliza form 4 una habari uhitaji masuala ya shule. Yaani siku zote nilikuwa nambishia Butua. Eh? Siku zote nilifikiri labda wewe wanakusingizia. Na huyu ndugu yako tumeuza mashamba yetu, ameitia familia umaskini, alichotuletea ndo kile. Tunaegeza kukutegemea wewe na tunakutarajia ufanye makubwa katika familia yetu, unatuzalishia hili jambo, si ndio?
Kaka nisamehe. Hapana. Hapana kaka.
Hii familia mbona ina wingu sana? Wingu limetanda kwenye familia yetu. Tunaelewana Butua? Yaani mimi hicho ndio ninachosema. Unajua, kwa macho yangu nimemuona Nancy huyu yupo chooni kule anavuta bangi. Sasa nikafikiria leo bangi na mtaa kijiji chetu kama mnavyokiona hichi, eh? Kesho atakuja na mimba huyo. Ili kuepusha haya, nikasema niwaite na niwaambie kwamba tuuze lile shamba la bondeni lile la eka 2 lile. Ndio tuuze.
Lengo ni kwamba huyu aende hata shule. Unajua akienda shule atapukana na vitu vingi vya mtaani. Umeelewa? Kuliko sasa hivi anapoendea huyu. Mimi namuonea huruma kwa sababu mimi huyu nimemwadhibu. Nimempiga, si unaona ana bado nayo. Avimba vimba. Sasa nitakuja kuua. Na nikija kuua wote nyinyi. Wote mtanibadilikia. Nitasema kaka ameua. Na serikali ipo. Kwa hiyo ni bora tuuze aende shule.
Yaani kaka, katika swala la kuuza shamba mimi sikusupport kabisa. Yaani sikuungi mkono. Kama unakumbuka mara ya kwanza tumeuza mashamba, tuenda kumsomesha huyu. Alichotuletea hapa nyumbani ni upuuzi na ubogazi mtupu. Hakuna lolote analokwenda kulifanya huko. Tena sasa hivi tena tuuze tena shamba la kule chini tukamsomeshe huyu. Ana akili ya kusoma huyu? Yaani mkweli zio kichwani huyu kweli huyu.
Kaka, hii familia yetu mimi ninachokiona kwenye mambo ya elimu tuko nyuma sana. Tusilazimishane kwenye elimu. Tusilazimishane kabisa, kwa sababu mifano hai tumeiona. Wewe kaka umeishia 4. Tena 4 ya kulazimisha. Mimi sili. Bwana mkubwa hapo kaishia 2. Unaona kabisa awamu kama wewe 4, mimi sili 2. Hapo umeforce kabisa hapo. Tukaforce tukakubaliana akaenda chuo. Wenzio wanaita hata D2, yeye katuletea F4. Alafu nataka kumsomesha tena na huyo ambaye kaka alikataa shule mwanzo.
Sasa sikilizeni. Huyu shule anapoenda kusoma ni shule za college. Tena ambapo atapata ujuzi wake utakuwa kichwani. Aenda kujifunza ujuzi. Sijui umeelewa? Nancy, inabidi uende ukasome. Tutauza shamba sisi.
Yaani kaka, mimi kwenye kuuza shamba sikushauri kabisa. Ila mimi nina wazo hili Moja.
moja.
Hapa cha kufanya, kama hilo shamba linauzwa, hela itakayopatikana apatiwe kiasi kidogo huyu afunguliwe biashara afanye, lakini swala la kupatia hela aende shule akasome, mimi si hafiki kabisa, kwa sababu huyu hana akili ya kusoma hapa alipo.
Na hiyo pesa iwe kidogo kweli kweli, kwa sababu linauzwa shamba, shamba la wote. Kwa hiyo agawe kidogo, kiasi kinachobaki tugawane.
Mwacheni mdogo wenu aende shule. Hilo ndo wazo langu la mwisho. Aende shule. Sisi tunaelewana? Nancy, inabidi uende shule.
Mimi shule siendi.
Unasemaje wewe? Hauendi shule? Yaani sisi tunafanya mawazo hapa, tunazungumza hapa wote kwa pamoja kwa ajili ya manufaa ya maisha yako. Wewe unanijibu kwamba mimi siendi shule. Sikia wewe. Wewe mpumbavu wewe. Wewe shule utaenda. Yaani utaenda shule utake usitake utaenda shule.
Nimesema hivi, shule siendi.
Kaka, unaona? Hali yenyewe ndio hii, yani hapa hapa tu ameanza ujeuri. Ukiuza hiyo shamba, ukimpatia hela, akienda huko shule, shule atakuwa afiki, kazi kukaa tu kwa mapusha, anavuta bangi tu hapa tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu, mimoshi tu. Hakuna kitu mule kaka.
Kaka, kama kaanza kuleta jeuri kwako, huko walimu anaenda kupiga.
Kabisa.
Haya bwana.
Oya nyoa chumba. Niwait hapo kwanza. Afu pigo hizo mimi sifagilii kabisa.
Umekuja kishari kwani kuna tatizo?
Kishari vipi? Afu mnanichukulia chikeni. Yaani nyie toka shule tabia zenu mpo hivyo hivyo hambadiliki yani.
So Nancy yule kwa mtani. Yule kwa mtani kwetu.
Unataka kusema kwenye hichi kijiji Nancy tupo wengi au si?
Kuna mgeni kaja yule.
Afu wanangu sipendi dharau kudadeki. Pigo hizo sifagilii kudadeki zako afu wewe unakosa nyama wewe ya kudadeki zako na kuchukia toka shule wewe.
Dada.
Wewe mmeleta dharau, ulete simu kwanza hiyo kudadeki zenu. Simu yako hiyo vipi? Lete na pipi hiyo. Potea. Nasema potea. Simu. Kudadeki zenu mtakuwa mmejifunza kudadeki.
Mke wangu, nilienda kwa mganga na Nikaambiwa kuwa kuna mtu umemkwaza na ndio maana akaamua kukupa huo ugonjwa wa kukojoa, na mtu wenyewe ni mwanamke.
Mwanamke?
Mm.
Mimi sipo kwa ajili ya kukuchezea Sandra. Ndio maana nimeamua kuachana na kila kitu nikuoe wewe.
Maneno unayoongea ndio sera za wanaume ukiwa wana uhitaji wa muda, ila wakishakupata anasahau maneno yote aliyozungumza.
Sandra, Sandra, huyu sio mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Hata mimi alishawahi kuniahidi atanioa, lakini hakufanya hivyo. Na leo hii anakuahidi na wewe. Cha kukushauri tu, achana naye, atakuletea matatizo.
Shani, mtu mzima atishiwi nyau na hapangwi. Wewe nenda, achana na maisha yangu.
Sawa, naondoka, lakini angalau usimletee mtoto watu matatizo.
Ondoka.
Hongereni sana kwa ndoa, inapendeza sana. Kabogo, hongera sana kwa kuumiza moyo wangu, lakini nikuahidi tu maumivu na machozi yangu yanayotoka hayatarudi bure na ndoa yenu haitodumu.
Shani, dua la kuku ni ngumu kumfikia mwewe. Mimi nimefanya maamuzi, hivyo sitaki buguza na mke wangu ametulia.
Sawa, haina shida. Sandra, kuna siku mwanaume atakuchoka na utakuwa ushachelewa sana.
Hakuna nilomkwaza mwingine katika maisha yangu, labda niwe sikumbuki.
Nimekuelewa mke wangu, na nitalifanyia kazi hilo.
Mbona dada Shani ameolewa muda?
Sawa, sio shida kuolewa. Anaishi wapi?
Kwani nyinyi mna shida gani na mdogo wangu? Mimi nimeshamuozesha mdogo wangu na yupo kwa mume wake katulia. Mdogo wangu hahitaji ukaribu na mtu yoyote yule.
Samahani, hatuna nia mbaya na Shani, ila tulikuwa tuna mazungumzo naye kidogo, na kama hautojali, kama unaweza kutuambia wapi anapopatikana tumfuate.
Dada Shani haishi hapa. Anaishi kijiji cha Mnyamani.
Tunaweza kupata mawasiliano yake au tupe maelekezo jinsi.
Hii hali imekuwa kubwa. Hali imekuwa kubwa kwelikweli. Sisi wa kulala ndani na kujikuta asubuhi nje. Eh? Eh? Kwa kosa gani tuliofanya mpaka tunalala ndani na afu tunajikuta nje? Hata Mungu hawezi kutuhukumu hivyo kwa jinsi anavyotupenda sisi. Sasa si bora huyu anayefanya iko kitu atuambie tulale nje kabisa afu tujikute ndani asubuhi. Eh? Yaani tunavumilia tunavumilia tunaona hapa kuna kitu. Kuna kitu hapa. Hatuwezi sisi kulala ndani afu asubuhi tukajikuta nje, afu tukanyamaza nyamaza tu. Lazima tujue hapa kuna nini kaka. Inakujaje hii kwa mfano?
Butua, hivi swala la nyinyi kulala nje ni swala la kuliwekea vikao hapa eh? Tunaweka vikao kweli? Tena vikao kama vile sisi ni watu wa vyama vya siasa. Mimi sitaki huo ujinga bwana, sitaki kabisa huo ujinga. Inawezekana kweli mmelala nje, lakini mimi ninachoamini labda mlilala ndani, alafu maseke maseke yenu ya kipumbavu pumbavu mkajikuta mmetoka mmekuja kulala nje. Na hiyo yote kwa sababu nyinyi wadogo zangu akili zenu ni za bange, wote ni wavuta bange.
He! Kaka, ina maana sisi ni wavuta bangi? Yaani tunakuletea matatizo yetu uweze kutusaidia, ndio kwanza unatutusi. He!
Kwa hiyo unataka nisiseme ukweli? Nisiseme ukweli? Eh? Nyinyi wote wavuta bange na mimi nina uhakika na ushahidi wake ninao. Mmoja wenu nimemuona mimi kwa macho yangu mawili haya haya haya, yani macho haya anavuta bange. Na ninachokijua sasa hivi wadogo zangu wote ni wavuta bange. Sasa sikilizeni, acheni kwanza kuvutavuta mibange yenu hiyo, alafu ndio mniite tuzungumze, nitaamini mnaongea mambo ya maana. Lakini kwa mibange hiyo muje mseme mmelazwa nje, hawalaze nje nani nyie? Muna nini maskini ya Mungu? Anataka nini huyo mtu eh? Watu wenyewe wote hamna chochote, ndebe kilebe mtopo. Ah, anataka nini? Acheni bange bwana.
Bange si eh? Sawa, sisi bange. Kama bange basi tupe tukanunue. Sisi tunaongea kitu cha kweli. Huyu kalogwa huyu.
Dada, sikia, nimechoka. Nimechoka. Nirudisheni hela yangu. Nirudisheni mahali yangu. Unaelewa mnielewa? Yaani inawezekana nyumba kila siku nyumba imekuwa ni ya kunuka mikojo kwa sababu yake huyu. Mpaka ndugu zangu wamenichoka, wamenichoka, wamenichoka tena.
Zumba, ulimuoa mdogo wangu ukiwa na akili timamu. Ulikuwa sio chizi. Na nilikwambia kabisa kwamba Sandra ni mgonjwa, lakini ulikubali kwa akili timamu. Sitaki kusikia hizo habari.
Dada, yaani usiniambie hivyo. Kabisa usiniambie hivyo. Sababu nimetoa hela yangu mimi. Sikutoa mawe. Unaelewa? Wewe sikiliza. Ile nyumba ile. Ona kama kituo cha polisi. Yaani ona kama kituo cha polisi yani. Ona kwa utemko kipana kata shingo. Pumbavu mmoja wewe. Dada sikiliza. Na hapo siku hizi mbili, siku hizi mbili. Nikija hapa nataka mahali yangu. Tena yote mahali mpaka hela ya posa.
Haupati pesa, haupati chochote. Mbona mdogo wangu umemtumia? Una utindio wa akili wewe. Au unataka kuijua rangi yangu Zumba? Sandra.
Maisha yangu yametanda